Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Hofu inazidi kutanda miongoni mwa wafanyakazi wa kaunti ya Kisii kufuatia barua inayoagiza idara ya kuajiri wafanyakazi kusimamisha mishahara ya watu 740 kwa kukosa kuhudhuria shughuli ya kuhesabu wafanyakazi Kisii mwaka jana. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno, gavana wa kaunti ya Kisii akishikilia kuwa waliotumiwa barua hiyo hawajafutwa kazi kama inavyodaiwa.
Ni takriban miezi 10 tangu serikali ya kaunti ya Kisii chini ya Gavana Simba Arati kutekeleza shughuli ya kuhesabu upya wafanyikazi wa kaunti hiyo. Baada ya shughuli hiyo iliyofanyika kati ya tarehe 15 mwezi Novemba hadi tarehe 15 Disemba mwaka jana, wale waliokosa kuhesabiwa wametambuliwa. Katika barua hiyo iliyoandikwa na ofisi ya katibu mkuu wa kaunti ya Kisii kuagiza ofisi ya wafanyikazi kusimamisha mishahara ya watu wapatao 740 kwa kukosa kuhudhuria shughuli hiyo muhimu. Katika barua hiyo iliyoandikwa tarehe 22 Septemba, yeyote jina lake limechapishwa katika barua hiyo anapaswa kufika mbele ya wasimamizi wao kujitetea na kuelezea bayana walikokuwa siku ambazo kaunti hiyo ilikuwa ikiandaa shughuli ya kuhesabu wafanyikazi. Hali hiyo ikisababisha tumbo joto na kuzua gumzo kali mitandaoni. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari Alhamisi, Gavana Arati amepuuza ripoti za kuwafuta kazi wafanyikazi hao 740, akisema barua hiyo inataka tu kubaini ukweli na ni kutokana na jinsi watakavyojieleza ndiyo itabaini iwapo wataruhusiwa kuendelea kupokea mishahara yao au la. Hayo yanajiri wakati baadhi ya wafanyikazi walioathirika wakilalamikia kujumuishwa katika orodha hiyo licha ya kuwepo siku hiyo. Miongoni mwa idara zilizoathirika zaidi ni ile ya afya iliyo na idadi ya watu 397 waliopokea barua hiyo, wakiwemo madaktari, wauguzi na washauri maalum wanaodaiwa kususia shughuli hiyo. Arati akiapa kuwachukulia hatua wote watakaojaribu kujihusisha na ubadhirifu wa fedha za umma. Tarehe 3 mwezi Oktoba, uongozi wa kaunti ya Kisii ukitarajia kutoa hotuba kwa umma kuhusu mwaka mmoja ya uongozi wa gavana wa pili na hatua zilizopigwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.